Nataka niongee na wote ambao mnapanga mipango ya kutaka kunipoteza, mnapanga mipango mingi ya kutaka kuniondoa nisiwepo katika dunia hii, eti kwa sababu napinga ubaya, napinga uovu, natetea wanaoonewa, nawatetea wanyonge, napiga kelele kuambia wabaya waache ubaya. Hilo ndo kosa kubwa sana kwa wabaya wote ambao mnapanga mipango ya kutaka kuniangamiza. Mimi niwaambie tu kwamba hamnikomoi, hamnikomoi mimi, wala msizani kwamba tukinani huyu tutajisikia raha. Ni kweli, huenda Mungu akiruhusu mtayafanikisha na kuniondoa katika dunia hii, lakini mtakuwa mimi mmenipunguzia mzigo mzito ambao ninao ndani ya moyo, kama Yeremia alivyosema kwamba nikisema nikae kimya, ndipo moyoni mwangu kunakuwa ni kama moto unawaka. Kwa hiyo siwezi kunyamaza ninapoona maovu na mabaya yanaendelea katika jamii, afu mimi nikae kimya, eti ndo hekima ya dunia ya sasa. Unapoona mwingine anaonewa, anatendewa ndivyo sivyo, watu wanatekwa na kupotezwa kama ilivyo Tanzania, kwa hiyo kukaa kimya ndo hekima. Usiongelee hilo, usipinge, usipige kelele kuambia wabaya, acheni jamani kuteka watu. Hiyo damu mnaomwaga itawarudia, huo ubaya mnaotenda utawarudia. Kwa ukiongea hivyo umekosa hekima. Mimi siwezi kujizuia, kwa sababu nikikaa kimya na hukumika sana nakosa raha. Na nikwambie, raha ya kweli, raha ya kweli ni wewe kutenda mema, ni wewe kupambana sana kutaka mwingine asitendewe ndivyo sivyo, au ni wewe kupinga mabaya. Hiyo ndo raha ya kweli ambayo Yesu alisema kwamba amani ni wapayo mimi, hapana wezaye kuwaondolea, hapana wezaye kuondolea. Hiyo amani hakuna kitu kinachoweza kunipa, hakuna cheo ambacho kinaweza kanipa amani kama nilionayo hii nilionayo ya kupinga ubaya, ya kutenda mema, ya kuwasaidia wanaoonewa. Ni amani ambayo imepita cheo chochote ambacho unaweza ukanipa, imepita pesa zozote ambazo unaweza ukanipa. Sasa niwaambie wabaya ambao mnahangaika, mnataabika, mnakaa vikao usiku na mchana kwamba tukimpoteza huyu tutakuwa tumeondoa ghasia, tutapata amani, ndipo tutajisikia vizuri. Hapana mpendwa, hapana mpendwa, hakuna mtu yoyote unayemwaga damu za watu unasema nikimuondoa huyu nitapata raha. Unajidanganya, hamna raha. Raha ya kweli ni wewe kutubu na kuacha maovu, kuacha ubaya, kuacha kutenda mabaya. Raha ndiko utakakoipata. Lakini uko kwenye vyeo, eti umeambiwa ukimuua yule, ukimpoteza yule, utapanda cheo, utapata mali nyingi, tutakupa hela nyingi. Hizo pesa ni kweli utapata, hicho cheo ni kweli utapata, lakini utakachokikosa ni raha maishani mwako. Utakuwa ukitaabika, hiyo damu itakuwa ikikuhukumu. Na ukisikia mtu anaongelea kwamba jamani, acheni kumwaga damu, unaona ni kama amekutazama nini. Raha hauna, na hicho cheo hautakifurahia, hizo pesa hautazifurahia mpaka unaingia kaburini. Kwa mimi naongea kukushauri na kukusii uache ubaya, raha utaipata katika ubaya. Kwa hiyo mipango unayopanga ya kutaka kuniangamiza, kunipoteza, kuniteka, kuniua kwa njia yoyote, labda ya sumu. Kwa hiyo haunikomoi mimi, haunikomoi mimi, haunikomoi, unajikomoa wewe. Mimi nitaenda zangu, nitaenda kupumzika, lakini wewe duniani utabaki ukipata shida, utabaki ukihangaika kama Kaini maisha yako yote mpaka unaingia kaburini. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 23 na ule mstari wa 29, maandiko matakatifu yanasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwepo zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye haki na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bini Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Amini nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Nikwambie, hakuna unachokifanya haunikomoi kwa lolote, bali unajikomoa wewe. Mimi nitaondoka zangu kama Mungu ataruhusu hiyo mipango mnaopanga dhidi yangu ipate kutimia, nitaondoka zangu. Lakini tambueni kwamba nyie hamtapata raha nafsini mwenu mpaka mnaingia kaburini. Ni kweli mtapata magari na vyeo vikubwa, mtapata pesa nyingi, lakini hizo pesa zitabaki zikiwatesa, mioyo yenu haitapata raha. Utatamani kwamba mbona nilikuwa nafanya haya ili nipate raha, ili nitulie, lakini hamtatulia mpaka mnaingia kaburini. Nikushauri tu, njia ya kutoka kwenye uchungu ulio nao sio kumwaga damu za watu wasio na hatia, sio kumwaga damu za watu wenye haki. Ni wewe kutubu na kuiacha njia yako mbaya. Ni wewe kutubu na kuacha utekaji huo. Ni wewe kukubali upoteze vyote, lakini usimtendee mtu lile jambo usilopenda kutendewa, kwa sababu lile jambo usilopenda kutendewa ukimtendea mwingine haumkomoi yule unayemtendea, bali unajikomoa wewe. Kwa wote mnaopanga kwamba huyu ngoja na yeye tutamteka, lakini haunikomoi lolote, mimi nitaondoka zangu, ila wewe utapata shida kwenye maisha yako mpaka unaingia kaburini, na tutakutana mbele ya kiti cha enzi, mbele ya mhukumu wa haki atakayehukumu kati ya wewe na mimi, nani aliyekuwa mwenye haki. Amen.